Yesu. Bwana asifiwe sana. How are you? Geukia aliye karibu naye mpatie high five, mwambie welcome katika nyumba ya Bwana. Amen. Ninafurahi kuona vijana mumeanza kuimiliki ibada hii ya kwanza, ni ibada yenu. Wakati mko hapa, msingojee other people to come and take your possession. Take your possession. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua nyumba hii iko na kazi mingi sana, na tukikubali Bwana Mungu atatusaidia kuifanya ile kazi. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema Yesu akiongea na watu aliwaambia, tazameni. That is the book of Matthew chapter 9. Akasema tazameni, mavuno ni meupe mashambani, lakini wachache ni wavunaji. Few are the workers. Bwana Yesu apewe sifa. We need to do the work of God when it is early in the morning, when it is during the day, because the night is coming when no one is able to do anything. Sema amina. Na usiku Yesu aliyozungumzia sio usiku nafikiria ni jioni ile inakuja, lasha, ni nyakati. Kuna wakati utakuwa mgumu sana to proclaim the name of Jesus, it means the end of your life. Lakini akasema sasa tunao wakati wa kupreach the gospel and reaching the rich and reached and bringing them in the kingdom of God. Can somebody sema amina? Tukapate kuketi katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ningetaka kusema ya kwamba ni siku njema Bwana Mungu ametupatia tukafurahie na kushangilia mbele zake Mungu. Bwana asifiwe sana. Nao kuna mambo mingi ambao tunayatazama katika nyakati zetu, na haya mambo yanahitajika mtu aliye na kiwango akapate kuelewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni lazima ukaelewe ni yapi unafaa kuyafanya juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa kijana, elewa nafasi yako, elewa kile unapata unafaa kufanya, ndiposa nyakati zako zikakuwe za faida. Maana mara nyingi tunajipata tumefanya vitu ambavyo haviambatani na nyakati zetu. Do what is right at the right time, na ufanye kwa mahali panapofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo hiyo unayofanya baadaye utakuja kurealize the progress ya kile ulifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana unaweza kuta ya kwamba uko nyakati unafaa kuomba, na badala ya kuomba wewe una become a joy rider, unajienjoy tu na mambo tu. Lakini kumbuka wakati huo unafaa kuomba, kuna mambo unafaa kuweka misingi ya maisha yako. Lakini kama utachukua hatua at that time, nataka kukuambia time will come, yale maombi yatahitajika, and in the position utakuwa wakati huo hautaweza kufanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. That is why unakuta ya kwamba most of the people duniani ni wale wanasemanga "I wish I knew." Kwa sababu "I wish I knew" inakujanga when it is too late. Hakuna mwenye ambaye anaweza okoa anything at that time. Lakini kama utajielewa lile unafaa kufanya at the right time, then kumbuka ya kwamba maisha yako yatakuwa productive kwa sababu unafanya the right thing at the right time. Nimejipata ya kwamba duniani watu wanafanya vitu visivyofaa na vitu ambao havistahili kwa wakati ambao haustahili, na hapo ndipo kuna shida kubwa. Haleluya, nasema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo kuna shida, maana mtumishi wa Mungu alipokuwa anaandika, kuna mambo aliandika hapa, ningetaka tuiangalie in the book of Ecclesiastes chapter 9 verses 11 to 12. Hapo ndipo nataka to base our message today. Ukiwa kijana, nataka upokee hii ujumbe ni wako, kwa sababu kuna nafasi yako ya kuweka vitu in order. Sema amina. Vijana, yani the potential of the world today is the young people. They are vibrant, they are strong, they are educated, they have a capacity to do great things. Sema amina.
Bwana Yesu apewe sifa kijana. Haleluya. Kwa hivyo wacha kuona kama ni kitu ambacho ni kigumu. La hasha. Lazima uembrace change katika maisha yako. Lazima uembrace kufanya innovation. Lazima uembrace entrepreneurship. Lazima uembrace kujijenga maisha yako yakakuwe ya dhamana. Maana kuna watu wanaogopa. Maana maandiko inasema achechemeae wakati wa vita nguvu yake ni chache. Na unakuta watu wengi kwa sababu walikataa kujipanga na kujimudu katika wakati ule unafaa. Sasa wakati wanahitajika, they do the right thing, wakati huo ndio wanalia, ndio wanaumia na ndio wanateseka. So why is because we never took time and also the potential time ambayo tulikuwa nayo itusaidie kupata kile tunataka. Kama ni mwanafunzi uko kwa shule, tafadhali occupy your mind katika jambo lile ambao linatakikana na mambo itakuwa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Work hard, fight hard, get what is needed. Maana tomorrow yako, zile silaha umetengeneza wakati huo, hizo silaha ndizo zitakusaidia katika future yako. Sisikii mtu akisema amina. Haleluya. Ile silaha unaandaa saa hii, hiyo silaha ndio utaitumia wakati wa uzee wako, ama wakati utakuwa you are in inconvenience na hujui vile utafanya. Hizo silaha uliotengeneza wakati ule ndizo utakazotumia. Sisemi silaha niseme panga na mikuki na bunduki, la hasha. Nasema silaha za hekima, maarifa, ujuzi, vitu hizo ndizo zitakusaidia katika wakati huo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usiogope kulearn na usikate tamaa. Unakuta watu wengine vijana wetu, uko pale high school, unasema mimi hata nilisikia masomo ya O level hakuna mtu inasaidia. Masomo ya O level, masomo ya O level ni wastage of time. Mpendwa, nataka kukuambia at that time you may look at it and say it is a waste of time. But remember, it is a foundation. Hilo ni jiwe la msingi linakupeleka katika next level ya maisha yako. Na hapo mahali unachezea, pata determine vile uta climb the ladder pale pamebakia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ningetaka tusomewe Ecclesiastes chapter 9 verses 11 12. Inasema nini?
Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati wa bahati huwapata wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 12, maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni.
Tosha, tosha. Maana wanadamu, hapo ndipo nataka uangalie tena, uangalie tena sana pale 12 inasema maana mwanadamu hajui ni wakati gani mambo anayochukua skills zake yatakuja kumsaidia. Maana mwanadamu hajui ni time gani mambo haya yatakuja kufanyika. Kwa hivyo unakuta ya kwamba because you do not know the time of your life kule mbele. Kuna mwingine anafikiria maybe ataondoka mapema duniani, kumbe yeye ndiye anazeeka. Kuna mzee mmoja nilipewa habari zake na babu yangu, kaniambia huyu mzee alikaa akaona maisha vile inakaa ni kama hana future kubwa. Akawa aliachiwa shamba na baba akauza, akasema acha nikule mali kabla mimi sijakufa. Akafanya vitu vyote akaharibu, akasquander kama prodigal son. Lakini later, badala ya yeye kukufa siku 3 ziko mbele ama miaka 50, mzee aliendelea kuishi. Na saa hiyo anakaa mtaani, anakaa kwa market place, kwa mbele ya maduka. Hapo ndipo anajifunika Future. Turudi kwa ujumbe sasa. Inasema nini? Huyu ambaye anaitwa Ecclesiastes, ama mwenye aliandika kitabu cha Ecclesiastes ambaye anaitwa ni Solomon, aliandika baada ya kuona watu wakiishi maisha ya vanity, watu wakikaa maisha hawajali, na ndipo akasema it is all vanity over vanity, it is just like a chasing of the wind. Yaani kila kitu mwanadamu anafanya ni bure juu ya bure, ni kama kukimbizana na upepo. Kwa nini huyu Ecclesiastes mwandishi wa kitabu hiki aliona watu wanakimbishana na upepo? Na tunapoingia ndani ya kitabu yake ameongea mambo mingi sana hapa tunafaa kuiangalia, na kabla tujatafakari hayo, nataka tusomee Ecclesiastes chapter 1 verses 1 mpaka pale verses 6, ndiposa tuunganize zote mbili. Hallelujah. Somebody, are you there? Are you there? Kijana, are you there? May God bless you. Read for us.
Chapter 1 from verse 1. Maneno ya Mhubiri
Maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi,
mwana wa Daudi, mfalme huko Yerusalemu. Ubatili mtupu, ubatili mtupu.
Ubatili mtupu, ubatili mtupu.
Mhubiri
Imagine mwandishi anapoamua aandike kitabu, wale wanangojeanga aandike, yani aandike pale, yani dedication to who, aandike yani kitabu vile kimemjenga, anaanzia na this kind of ones. Ubatili mtupu, ubatili mtupu.
Mhubiri anasema ubatili mtupu, kila kitu ni ubatili.
Ubatili mtupu, kila kitu ni ubatili.
Mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua? Kizazi huenda, kizazi huja, nayo dunia hudumu daima.
Now, mwanadamu ana nini na kazi anayofanya katika uso wa dunia? Kizazi hukuja na kizazi huenda. Saa hii tuko na Gen Z, they are in their time, wamekuja ndio wakati wao. But remember, there will be another time. Hiyo generation itapita na ingine itaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Why should you be accurate in whatever you are doing? A generation comes and a generation go. Na kwa hivyo kama kizazi kinakuja kinaenenda, kile kitakufanya kuwa relevant katika wakati wako na mambo unafaa kufanya ni the skills zile ulipata zinaweza kukusaidia kwa ile kazi unayofanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. The skills, ile skills unapata wewe ni kijana, uko na muda, run keyboard, pata skills. Hujui kesho yako itakuwa namna gani. Saa hii tuna deal na ulimwengu kama wa Kenya, yani nchi ya Kenya imebadilisha curriculum kutoka hata primary level mpaka university. Saa hii wanadeal na curriculum inaitwa yani what? CBC kwa kutafsiri inaitwaje? Curriculum based. My God. Na hiyo generation ndio hii nasoma hiyo. Si sadi unisaidie. Curriculum ya competence based curriculum. Thank you. Unaona sasa? Hiyo imeingiana. Sasa curriculum based education. Hiyo curriculum imebadilika, sio ile tulisoma. Na hii inasema ikiwa curriculum based ni kumaanisha lazima yule mtu ambaye anasoma hataangaliwa katika vitabu peke yake, hati anaweka jibu 1 plus 1 unapewa 2, unapewa 3, unapewa 5. Yaani ukijaza 5 na ujui, watu wanakudisqualify, wanasema wewe ni useless, hakuna mahali unaenenda. Wanasema hapana. Hata kama huyo mtu hawezi kujua 1 plus 1 is 2, basi kuna mahali pengine huyo mtu hakiangaliwa katika nemesis zake, huyu mtu anaweza fit katika society na anaweza fanya kitu fulani.
Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So akasema nini Suleimani? Nimekuja kujua katika uso wa dunia, yaani watu kuamka asubuhi, kufanya kazi, kutokea kufanya mambo makubwa, it is all ubatili, it is all in vain, it is vanity over vanity. Ni kama kukimbizana na upepo. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi huamka asubuhi, wanaenda kule, wanaenda na baadaye wanarudi wakilalamika. Lakini akasema jambo, tuendelee chini. Akasema nini? Twende kazi.
Jua la chomoza.
Jua la chomoza, yani unaambiwa siku inakuja na ingine inakuja na ingine jua linatua, siku inaisha. Kuna kucha, jua linatua, siku inaisha. It is a continuous move. Masiku ya kuamuka na kuendelea na siku kuisha zitaendelea katika uso wa dunia hata tukiondoka. Si useme amina. Kama Yesu atakuwa amerudi na kuwe sasa mwisho wa dunia uliokuwa unatajwa na Biblia umefika, ile system iliwekwa na Mungu itaendelea kurun. Siku itakuja na ingine itatua na siku ingine itaamkia. Yaani kila usiku unaleta siku ingine njema. Lakini sasa tuangalie mambo haya. Kama siku zitakuja, ingine itaisha na ingine itaamkiwa, tunafaa kufanya nini? We are told kama kuna siku inaisha na ingine tunaamkia, kuna future. Mwambie mwenzako kuna future. Ama what does that tell you? There is a tomorrow. There is the future. And the future inategemea the skills zile umepata siku ya leo. Kama utadeal na kesho, inategemea zile skills uko nazo za kudeal na kesho. Sema amina. Haleluya. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Sio rahisi. Maana naona watu wengine wanafikiria ni kama kuna mahali kuna vacuum. Katika ufalme wa Mungu hakunanga vacuum, na katika ufalme wa dunia hakuna vacuum. Hata president aondoke leo, mwingine anawekwa. Hata kufanywa namna gani, hata muhula wa president uishe, lazima kuingia na mwingine anaingizwa. Hakuna kitu kinakuanga na vacuum on the face of the earth. Hata kwa ufalme wa Mungu hakuna vacuum. Geukia mwenzako mwambie hakuna gap. Things must continue. Lazima kuendelee. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuseme ulifanya mtihani kijana na ukaanguka last term. It does not come to an end, maana kuna term ingine mbele yako. Kwa hivyo ni wewe ujipange, term inayokuja utaanguka ama utapita. Hakuna kitu unapewa gap. There is a time and there is a room of improvement. Geukia mwenzako mwambie you have a time and there is a room for improvement. Any mistake that you make, don't dwell there. Wacha kukaa na makosa uliyofanya last year, uliyofanya last term. You can change, you can rectify your mistake na upate kusonga mbele, maana future inakuangalia. Hata ulale, future itakukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jamaa niliongea naye nikamwambia mambo ya kuoa. Hai, ananiambia basa, saa hii mnaoa hakuna pesa. Mambo ya kuoa saa hii utateseka. Nikamwambia basi ngojea siku zile pesa zitamwagika hivi kama, yani zimwagike hivi kama mvua, uokote ndiposa uoe. Tukakaa. Mimi nikaoa siku hakuna pesa, lakini nikang'ang'ana nikapata zile nataka, nikalipa mahari, nikapata mke. Jamaa bado anasubiri. Nikamuuliza bado unangojea mvua ya pesa inyeshe ndiposa uoe? Nikamwambia I'm sorry. I'm sorry. Time will not wait for you. Time is far gone. Saa hiyo nimepata firstborn. Firstborn anaenda miaka 10. Jamaa ananiambia bado basi unajua uchumi ni mbaya. Nikamwambia ngojea tu, uchumi utakuwa. There is no time. Yani anything that you want on the face of the earth itakungojea. It is upon you. You make a decision. You work hard ama you look of how you can operate so that maisha yako yaendelee mbele. Sema amina. Sema amina. Hello. Bwana asifiwe sana. Hata ile swali ulianguka last term, kuna mtu amewahi kulianguka mbele yako, lakini hakubaki hapo, alitafuta njia ya kulipata the next time. Si useme amina. So problem tuko nayo kubwa sana ni discouragement. Shika kichwa sema kwa jina la Yesu, Nakamata spirit of discouragement. Hiyo ndio kitu inaua Wakenya, roho ya kukatishwa tamaa. Sasa pastor, nitadu kwanza, mkaiweka mpaka language ya CBC, yani ambayo inaweza kukutetea. Sasa pastor, kulifika hapo nitadu, nitadu pastor, nitadu. So unatafuta eneo linaitwa comfort zone, mahali utaambiwa you need to do this. Listen to me, hata ulize utandu, utandu, kile kitakusaidia ni kwamba you must wake up and do something. Mwambie mwenzako, wake up and do something. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mimi ni msomi wa vitabu, na kuna wakati mmoja niliangukia kitabu katika bookshop inaitwa The Richest Man in Babylon. Na nikakuwa na interest, nikataka kujua huyu richest man in Babylon alifanya nini. Basi nikaenda nikanunua ile kitabu, na siku haikuwa pesa kidogo. Vitabu hizo ambazo zinaongea mambo ya entrepreneurship ni very expensive. Nilinunua hiyo kitabu 2500. Pesa ukiambiwa utoe ununue kitabu huwezi kubali. Nikachukua kitabu nikaanza kukisoma. Na the guy who is spoken in this book was just a beggar in the street. Alikuwa anakaa kwa barabara anaomba, akiwa maisha yake amekuwa discouraged, amekuwa disappointed, anaanza kusema pesa ni za akina fulani, utajiri ni kwa akina fulani. Lakini siku moja alipokaa akaweza kukumbuka kitu kimoja, akalearn something. Akaona kila kitu alikuwa anaomba anapewa, akichukua alikuwa anakimbia kwa cyber. No, so not cyber but to a cave. Alikuwa anaenda kwa hoteli, to a hotel. Anaenda ananunua nyama, alikuwa anaitwa meat pie. Meat pie. Aliita hivyo. I run to the hotel and buy a meat pie. Anakula, anashiba. Hiyo pesa yote ikaisha. Lakini siku moja akajiuliza, yani mimi mwenyewe nikiendelea kufanya hivyo for a long time nitajisaidiaje kutoka kwa hii street? Ni kama vile tu prodigal son alikaa akajirudia mawazoni mwake. Akasema, jameni, kwa baba yangu kuna hizi zote na mimi nafanya kazi ya nguruwe hapa, nalisha nguruwe. What can I do? I change this type of a situation. Mtu yote hubadilika maishani, lazima ajiulize maswali. And always when you are living, ask yourself, what shall I do? Hallelujah. What shall I do? And why? Na kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. So huyu jamaa ambaye ni the richest man in Babylon akawa amejiuliza maswali, akasema sasa katika ile nanunua meat pie ilikuwa inatoka 120, alikuwa pesa zako zinaitwa dinari. Kwa hivyo alikuwa anasema ilikuwa inatoka some to do with 50 dinari, where equivalent to Kenya money is 100 now and 80 shillings dinari, hata juu iko juu kuliko hivyo. So tunaambiwa, anasema kitabu ikasema hivi, jamaa akasema nikienda kukula hii meat pie nitaendaga ninunue half of the meat pie na nitachukuanga the 20% iko juu ninaiweka mahali kwa mkebe. Na akaanza hiyo tabia, akipata hiyo pesa anaomba tu, lakini anachukua ile shilingi 20 anaweka kwa mkebe, akaweka kwa mkebe. It took many years yeye akifanya hivyo, anaweka ile pesa kwa mkebe, anaweka ile pesa kwa mkebe, 20 shilling. Siku moja, mwambie mwenzako siku moja, jamaa akasikia kumetokea watu wanauza dhahabu na mtu ananunua shares ili ashirikishwe kwa hiyo mradi wa dhahabu, na kila share inatakikana share ya 1 dinari, that is 120 shillings, na unahitajika ununue from 50 and above shares, na kutoka hapo hizo dhahabu zikiuzwa kuna ile pesa itaingilia. Jamaa alipoenda kuvunja mkebe alikuta ya kwamba anaweza kununua 1,000 shares. Siupigie makofi. Na ni pesa ya kumbeg, hakuwa na mshahara, alikuwa na mbeg, a street beggar. Na wakati alienda akawekelea hiyo, yani 1,000 Badala ya kulipwa anakula, anachukua, anarudisha, anaziconvert to shares. After sometimes alijipata ya kwamba he was the richest man in the street of Babylon. Why? Kwa sababu alilearn the secret ya kukula kakitu na kengine kuweka mahali. Sio nipigie makofi hata kama hutaki kujipigia. Ujue ukiwa unataka kujipigia, nipigie. Bwana Yesu apewe sifa. And from there nikajiuliza, kweli tunaambiwa hapa Ecclesiastes amesema maisha ya dunia hii ni vanity over vanity, ni kama kukimbishana na upepo. Huyu jamaa ukisema life is vanity, atasema ni vanity. So to say life is vanity, it depends by where you are seated. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati huu Kenya ukisema ni kugumu, kunategemea mahali umeketi. Kuna mtu mwingine anakuambia, we sahi nimeunda, my accounts are very heavy, my account are very fat. Wewe wakati huu unasema wakati huu ni kugumu. What matters is where you are. Bwana Yesu apewe sifa. So huyu mwandishi akasema it is all vanity over vanity. Tuendelee chini, Pastor.
Jua huchomoza, jua huzama, nalo huharakisha kurudi mawioni.
Jua huchomoza na jua huzama, Nao linaharakisha urudi mawioni.
Upepo huvuma kuelekea kusini,
Upepo huvuma kuelekea kusini
na kugeukia kaskazini,
na kugeukia kaskazini.
Hurudia mazunguko na huo huo daima ukirudia njia yake.
Sikiza, hakuna kitu kinasimama. Upepo unavuma ukielekea kaskazini, ukitoka north unaenda south, na inasema the same process inajirudia mara kwa mara, lakini unaambiwa hakuna kitu kinasimama, it continues that way forever. Ni wewe utabreak the cycle uweze kusonga mbele, ni wewe utabreak the cycle upate kupiga hatua ya maisha yako. Sema amina. Unajua decision ya kuwa housewife ni wewe. Ukiamua unataka kuwa housewife utakuwa housewife. Ukiamua unataka kuwa an entrepreneurship woman utakuwa. Kwa sababu gani? Yote inategemea wewe, maana kila kitu kinaenda. So unasikia upepo ukitoka urudi hapo unaenda, lakini ukifika kule unapiga njia zake unarudi tena. Kwa hivyo vile ulivuma pale north ukateremuka, umepiga kule round south ukarudi tena ukafika north na ukazunguka tena. Mambo yote yanaendelea. Mwambie mwenzako life continues. So lazima ufanye something. Skills zako zitakusaidia. Number one, point number one katika mambo tunafundisha, you must be determined to know something that you do not know. You must be determined to know something that you do not know. Na ni vizuri kulearn. Ukiona mtu anafanya very well in life, tafuta yani urafiki na huyo mtu. Be determined to know what that person is doing to become the type of a person he is. Then utamake a decision itakusaidia kwenda pale mbele. So you must first of all be determined. Ni nini unataka maishani? Kijana unataka, unasema utapita mtihani, nitapita na A. What are your goals? Goals zako katika hiyo mitihani uko nayo shule ni gani? Huwezi kuniambia unachapa hapa C minor halafu unaniambia tunangojea A minor. Ni ngumu. Ni lazima tuone effort na tuone malengo ya goal yako mahali unalenga. Sasa tunajua ukiwa hapa uko C plus, hapa unaenda B minor, ukitoka B minor B plus and then A minor pale mbele. Kwa hivyo tunaona malengo na goals zile umeset mbele yako. After determination, you have to set your goals. Are we talking to somebody? You have to set your goals. Unataka by 20 years to come utakuwa wapi? Unataka by the 5 years to come, unataka maisha yako yatakuwa yamefika wapi? Unataka biashara yako the next 10 years utakuwa wapi? Unataka huduma yako, Mama Sam, Pastor Francis, huduma iliyoko ndani yako the next 10 years unataka kujipata wapi? Unataka ujione wapi? Hallelujah. Set your goals.
Your goals will shape you. Because mambo tumeona nature na mwenye ana control the nature, vitu vyake havisimami na hakuna vacuum. Kitu vyake ni continuous. Upepo ukitoka north unaenda south, unazunguka, unarudi north, unazunguka, unaenda south, na isimami. This is a continuous movement. Hallelujah. Hey, hey, Bwana Yesu apewe sifa. Wewe intercessor, kwa maombi unaoomba saa hii, where do you want to be the next 2 years? Bwana Yesu apewe sifa. Unataka ungefika wapi? Tuendelee chini, my brother.
Mito yote hutiririka baharini, hata hivyo bahari kamwe haijai.
Now, nataka uelewe procedure ya Mungu ni kwamba hakuna vacuum na hakuna stop ya vile nature inatembea. Unasikia mito inatoka milimani na inatiririka mpaka kwa bahari. Na baada ya hiyo mito imetiririka kwa bahari, ime download maji yake yote, imetoa milimani. Baadaye Mungu analeta mvua, jua linakuja sama, linachoma ile maji, mwicha inapanda juu. Halafu sasa ikipanda juu, mawingu inakuwa heavy, inanyesha juu ya milima, nayo mito ina continue ku flow in the sea. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Your life must flow. There must be the flow of your life. Sio kitu kinakatakata na kukatika. Kama ni Christianity, if you are born again, there must be flow ya kile unafanya. Nilianzia hapa, niko hapa, naenda pale na nitafika pale. Bwana Yesu apewe sifa. Hello? Am I talking to someone? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna mzazi anasemanga hivi, mimi nimewazaa, na vile nimewazaa nyinyi watoto wangu hamtanisumbua. Mjue ya kwamba nyinyi ni maisha yenu mnatafuta. Mimi hakuna kitu natafuta kwenu, no. Life ina mwanzo. Nilikuzaa, nililipa gharama nikakulea wewe ukiwa kamutu kandogo, ukikula kula kama vibaya. Kuna wakati ulifika tondora, ulikuwa unakula tumbo lina njaa hivi na unakula kwangu. Kuna siku nangojea in return. Whatever you have consumed also, you are going to reciprocate back. Ukatae kupiga makofi ama muende wapi? That is the truth. Tuseme amina. So kama wewe hauna focus ya maisha yako, mzazi aliyegharamika na akalipa gharama, kuna kitu anangojea kuona kwa maisha yako. So pigia Bwana Yesu makofi jamani. Hallelujah. That is why we have to work hard. We have to pay our price. We must rise up to the occasion and do the right thing. Hakuna wakati wa leniency. Hakuna wakati wa kukaa chini. Hakuna wakati wa kuvivia. Hakuna wakati wa kukata tamaa. Every time you are living, you must be progressive, doing the right thing. So sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya Mungu yametufundisha. Hakuna mahali Mungu anakatisha kitu. Hakikatisha flow yake, anajua kumeharibika. Kuna mahali katika Psalms anasema hakinyosha mkono wake hivi, yeye analisha mataifa. Sema amina. Mungu tu, yani akiwa ndiye the sole proprietor wa maisha ya wanadamu. Maandiko inatuambia hao wanadamu hawaachiliwi wakae hivyo. That means hata chokora ule mchawi ako pale barabarani, hata wewe mnyime your coin, kuna mtu atafika pale, hatasikia huruma, hatamnunulia hata miti pale, hatamnunulia shopping na ampatie. Wewe ulikataa. Kwa sababu gani? Mungu akinyosha mkono wake analisha mataifa. So sema amina. So God is responsible. Geukia mwenzako mwambie be responsible. Hello. Geukia mwenzako tena mwambie my brother, my sister, be responsible. Kuna a lot of irresponsibility katikati ya wanadamu. Na hii responsibility haitusaidii. You must be responsible. So sema amina. Hello. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Be responsible. Kuna mahali unangojewa. Si useme amina. Kuna msichana anangojewa. Fadhamo umaijua. Si hata wale watu wa kuoa watu hawako.
Ya kwamba unajua pasta, siku hizi hakuna wanaume wa wamejaa, lakini anatafuta quality ya kile anataka, tabia, mwenendo, style, skills anakosa. So atakaenda kuwa bachelor akisema anatafuta na watu wamejaa pale. Sasa tumejaa hapa pasta na hakuna mtu anatuuliza. Inua kiwango. Sema amina. Haleluya. Mwambie mwenzako inua kiwango. Raise the status of your life, my friend. Haleluya. Unakuta mtu jamaa anasema mnakutana pale, unaona vijana wengi wetu wanakuwatukanga vizuri wakitoka barabarani, nywele inaangushwa hapa, inapigwa hivi, inapigwa hivi, mambo iko sawa. Halafu anapiga kanaitwa aje? Ako, unajua ako. Halafu anapiga kapoda vizuri, mtu anatokea mzungu, anakanyanga hivi na kiatu ingine iko hapa pia. Kuna mahali naenda, kiatu kuna mahali naenda. Yaani anakanyanga vizuri. Lakini amepata mtu, na unajua Nairobi ni hiyo. Anakuambia kwamba leo ningetaka nikakunywe kikombe ya kahawa kwako. Akikuja kwako anakuta sufuria uliyopika ugali nayo iko kwa meza na ulikula na hiyo sufuria mapema asubuhi. Can you put yourself in order? Hiyo siwezi pigiwa makofi, ni wachache tu watanipigia. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta hata mchana mdogo wa rika la high school hati anachukua sufuria na chakula kitchen anakuja kukulia table. Tabia unayojifundisha itakukosesha mambo makubwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapo prepare somebody ambaye atakuwa kitu cha maana in the future, lazima huyu mtu tumvike with all the necessary skills. Hallelujah. Sio kung'araga nje na kwako unakaa mbaya. Mwingine anafagianga, anafagia uchafu anarudisha pale kwa mlango na ni kasinguru. Mtu akiingia pale hawezi shindwa kutupa macho kwa hiyo kasinguru aone kuna mesi. Huyu mtu anaangalia, hey, huyu nimpeleke kwa nyumba yangu ya two bedroom na kasinguru kamemshinda, atanisaidia huyu? Huyu atafanya hata niaibike na nishuke viwango. Jamaa anakuambia, anaenda kuambia tutaonana baadaye. Unaanza wewe hata ndio utampigia simu ukimtafuta. Kwani kuliendaje? Hai ni aje bwana, uliniambia utakuja. Nakwambia wewe tulia tu nitakuja. Wewe kesha kesha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Kesha hapo. Takesha. Pastor, niombee sana. Huyo jamaa alikuwa jamaa mzuri, hata ukimwangalia jamaa mfuko alionekana amejaa, hako sawa. Lakini jamani, sijui ni nini kimemfukuza. Hata uombe. Huyo jamaa aliona wewe sio mtu wa kiwango chake. Weka kiwango chako bwana. Geukia mwenzako mwambie weka kiwango chako. Bwana asifiwe sana. Viwango ndizo zinaangusha watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kiwango kinakuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasema haleluya. Hata ung'are uso kama nyota, lakini hauna status. Utako hii generation haitaki mtu ati uko pande moja, umenolewa pande moja ukakuwa kama upanga uko msharp, lakini pande zingine zote umeanguka. Hii haitakusaidia. Hawa wanatafuta balance ya kila kitu. Sema amina. Uko mkali lakini uko na upendo. Wewe ni mtu utakangi mchezo lakini una huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni mtu ana balance vitu nyingi. Useme amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee chini my brother. Inasema nini?
Mahali mito inapotoka huko hurudi tena.
Basi unasikia? Vile nimekuambia tu. Tulisoma hapo kwa kitu tukiwa kule primary katika GSG, GSC, ya GSC, is it? GSC, whatever, GSC. Tuseme geography. Na tulisoma tukaambiwa kuna mvua inanyeshanga milimani. Na pande hii tukaambiwa kuna bahari. Na mvua hiyo inanyeshanga mara kwa mara. Hiyo mvua kunatendeka aje? Kunasemekana kuna joto inawaka pale, ile joto inaingia inachoma maji ya bahari. Inapochoma, upepo unavuma pande ile, unasukuma hiyo mwecha juu, inapanda juu ya mlima. Na kwa sababu ya temperature zile, ile wingu linacondense. Baada ya dakika chache, pande hiyo ingine ya mlima kunanyesha mvua.
Mtu anaweza elezea hiyo kitu nimeelezea na mko shule nyinyi. Bwana Yesu apewe sifa. Tulisoma hiyo. Prudence hiyo nilisoma ni class 6. Haleluya. Sinasema haleluya. So tunaambiwa ya kwamba mito mahali inatokanga inarudi wapi? Inarudi namna gani? Mungu ana njia zake aliyofanya. Wapendwa, ukifanya the point is, ukifanya part yako, Mungu ana njia zake. That is the point. Ukifanya kile unatakiwa ufanye, then around the ways of God, Mungu ana njia zake za kufanya vitu. Mungu akikwambia kaa mtakatifu, tembea na utakatifu, hapo pengine Mungu anajua la kufanya. Mungu akikwambia aminika, unapokuwa faithful pale pengine Mungu atafanya. Lakini sasa problem ni kuwa hatutaki mahali mambo inatoka originally ya go back there. So sema amina. Kuna kitu hakina mwanzo hata mwisho. Hata mwanadamu huyu mrembo hivi ana sura kali, anaambiwa alitolewa wapi? Mungu aliunganisha udongo, anaunganisha udongo hapa kwa mchanga, na alipounganisha akapulisha pumzi ya uhai, na mwanadamu akakuwa kiumbe hai. Na baada ya miaka 70, 80, ama pahali Mungu kikomo yako inafika, hiyo miaka ikiisha, product mahali ilitoka inarudi pale pale. Hiyo ni nature ya nani? Sio seme amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa Mungu anataka tukae vile yeye anataka. The problem tuko nayo duniani ni kwamba watu hataki kukaa na vile Bwana Mungu anataka. Sasa nimekufundisha hayo. Hiyo ingine utaendelea mwenyewe. Turudi sasa 9 verses 11 12. Twende pole pole sasa tunamaliza hapo. Hapo ndipo ujumbe unaishia sasa. Maana mwanzo lazima tungeelewa mahali mambo haya yote ndio. Haya Suleimani alisema chapter 9 alianzia pale mwanzo wa Ecclesiastes chapter 1. Haya 9 anasema nini? Verses 11.
Verses 11 anasema, nimeona kitu kingine
Nimeona kitu kingine chini ya jua,
chini ya jua, si wenye mbio
sio wenye mbio
washindao mashindano,
washindao mashindano. Sikiza brother, sio wenye mbio hushinda mashindano. Kama sio wenye mbio hushinda mashindano, au nani atakimbia kwa mashindano ashindane? Paulo akasema katika the book of First Corinthians chapter 9 and verses 20, is it 24? Akasema ya kwamba mtu yote ujinvolve katika athletics must, it is a must, must undergo the strict discipline in training. So sio kupita tu kimbie mbio chwa utafika number 1. No. Kuna kufundi an athlete anakuwa amefundishwa mbinu katika mazoezi, mbinu ya kukimbia pa katikati na mbinu ya finishing. So sio mtu yeyote ana mbio sana atashinda, lakini tunaambiwa nini? Sio wenye mbio wanashinda vitani, lakini wewe twende, lakini tuendelee hapo chini, twende.
au wenye nguvu washindao vita,
Haya, umeona, sio mwenye mbio anashinda kwa sababu ana mbio ya miguu, la hasha. Paulo akasema kuna discipline fulani huyo mtu anafanyishangwa katika mazoezi ili aweze kuwa kile anatakikana. So tukitafuta kitu tunataka hapa, lazima tuangalie katika processing. Tuliprocess huyu mtu namna gani? Whatever we process, when you are child, when you are growing home, when you are toddler, when you are child, when you are youth, when you are teenager, a youth, mpaka sasa kitu tulicho process ndicho tutakapopata pale mbele. Sio seme amina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alafu akapeana mfano mwingine. Twende kazi, mfano wa pili.
wala si wenye hekima wapatao chakula,
Wenye ngumi, twende hapo pa wenye ngumi. Lekeni.
au wenye nguvu washindao vita,
Sio wenye nguvu, sio bondia aliye ambaye ameunga vizuri anashindana vita. Maana Paulo anasema kama hapo hapo tumesoma hiyo, nimekuambia First Corinthians chapter 9, kama mwenye bondia aliyo ndani, nimetrainiwa, ninaporusha ngumi yangu haiendangi kando.
Tuseme amina. Sio warusha ngumi hivi wanashinda vita, la hasha. Ni mtu ametrainiwa. Wakati unapiga, pigia hapa, mdomo unganishe na ulimi na meno, huyo mjamaa ataenda chini. Gongea hapa kwa jicho, hapa kuna kamshipa kako hapa, kakileta ndura mtu atasikia kisusi, ataenda chini. Ni mtu ametrainiwa the weakest point za adui, akipiga ana come out with the winning. Ana come out with the victory. So seme amina. That is why we are preparing you for greatness. So seme amina. Hallelujah. Hallelujah. Tunafundisha watu hapa, toa fungu la kumi, aminika. Na tukuji na kiboko, na tukuji na nyaunyo, na tukuji na lolote tukwambie toa kwa nguvu. Hapana, tunakuambia ni zako, fanya vile unataka, lakini aminika. Tunakufundisha nini? Kuna siku moja hiyo faithfulness tunakufundisha kwa tithing itakuwa ni demand ya kila siku katika ofisi unayofanya. You must be faithful. Na utandanganya hata kale kadogo, hata kale unasemanga haka nilikuwa nataka kujiokoa. Mkubwa amesoma psychology, amesomea masomo yote, umemdanganya, atajua. Na hiyo kazi utapoteza. Tuseme amina. Ndipo unapewa tai, mshahara ni wako na ni yote, upange vile utataka nayo. Ukitenga ulete tithe sawa, usipoleta hautakuta bishop kwako na vimbo. Wewe ulikataa kuleta tithe mwezi huu, sitakuuliza. Lakini kuna mahali kipimo na checks and balance za faithfulness kitakapowekwa utaanguka, na kile kitu kikubwa ulikuwa umejishikilia kitaponyoka mikononi. Kama sare nilienda nikiinua mikono yangu nikifanya hivi na imesweti, microphone ikaanguka kule. Washirika wote hapa, pastor alirusha microphone. Jameni, you know you people. Unajua kuna vitu zingine hatuwezi elezea. Sasa nitaacha kuhubiri nikuelezee kumeendaje saa hiyo hiyo? Hapana. Hai, pastor alirusha microphone, hata ingekuta mtu ingeua. Jameni. Miaka ngapi nimehubiri kwa hii madhabahu? Have I ever? Nakuuliza miaka ngapi nimehubiri kwa hii madhabahu? Have I ever? Ni waza tumehubiri na miaka ngapi? Have I ever? Hai jameni. Nilikuwa mkono umesweti jasho. Kufanya hivi Jesus, wow. Inaenda ikiendanga. Sasa umetoka na hukumu yako mingi. Brother, ile mazoezi tumepitishwa na training ni kali sana. You cannot go to that extent. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Halo. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna wengine walisha make decision zao na judgment zao pale. Enda ukatubu sasa, maana nimekuambia kweli iko hivyo. Maana wewe uliongea kinyume, ukaongea iko hivi na hivi. Enda utubu sasa, maana haina maana. Don't be quick to make a decision. Take your time. Bwana Yesu apewe sifa. Take your time. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, tunaendelea. Katika mahali tumefika, tunahitajika tufanye nini? Sio mrusha ngumi. Anayerusha ngumi ana shida, rasha. Ni mwenye amemakinikishwa, anajua jinsi ya kurusha ngumi na anapata victory katika ile vita anapigana. Sema amina. Wewe enda pale kama hujatrainiwa. Sema, "Oi, unajua huyu jamaa, huyu vile anakaa anaonekana ni mpiga bondia mzuri." Utagongwa na ung'olewe meno hapo. Lakini mwenye ametrainiwa ana kitu anawekanga mpaka kwa midomo. Anauma meno yake ndiposa yasije yakapigwa yakamwagika. Ameumishwa kitu hapa. Wewe unaenda kuja meno yote inaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo haya yanafananishwa na ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Maana wengine tumewapoteza. Maana they are entering to the field. Wajajizoeza katika hiyo uwanda na wanaenda kwa nguvu zao. Hautaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kijana mmoja in the Bible anaitwa David. Na maandiko inasema David akawa amepata opportunity alipoomba mfalme, "Allow me to go and fight this great man," anaitwa nani? Goliath. "Give me an opportunity." Akaambiwa, "David, what is wrong with you? Huyu jamaa amejizoeza vita, amenyorosha nyudha, ameruka." Pastor Kaindi anakanga, anarukanga pale.
Anaruka mpaka, yani anaruka kamba kama 200 kwa dakika 30. Bwana Yesu apewe sifa. Amejizoesha mazoezi kali. Sasa yeye mwili wake umezoea mazoezi. Akaambiwa, Daudi, please, you are just a boy. This guy have trained ever since childhood. Kutoka utotoni na ujanani mwake alifanya training. Si useme amen. Mnafikirianga vitu vinaandikwa kwa Biblia for nothing. Kwa nini iliandikwa training ya Goliath? Ni kwa sababu inataka iambie the opponent, if you are facing Goliath, then you must know something that Goliath does not know. Bwana Yesu apewe sifa. Hello? I'm saying hello. Bwana asifiwe sana. Daudi akasema, nami mfalme, ni vile hujapata habari zangu. Nami nilitupwa kichakani na baba yangu when I was just a boy. Nimekuwa nikilisha kondoo kule kichakani, na wakati simba alikuja akachukua mwana kondoo, nilimfuata simba na fimbo yangu nikamwekelea kwa kichwa, nikamuua na nikachomoa ule kijitoto cha mbuzi cha kondoo kwa meno ya simba. Again, nikiwa huko huko tu, mbea alikuja naye akataka kuleta shida, achukue mtoto, naye nikamgonga na sling yangu nikamweka chini ya kava, nikachukua kitoto cha kondoo. Akasema, the same God who gave me victory over these animals, bear and a lion, then he is capable of giving me victory over this man. Sema amina. Mfalme akamwambia aje, sasa Daudi, shika silaha zangu, nitakuvika silaha zangu ili uende ukashinde vita. Kofia yangu, njoo zangu za kivita. Na ukumbuke njoo za vita za wakati huo ilikuwa inabeba 18 kilos. Now 18 kilos, a boy, kijana mdogo, a boy ni kama, sema hata sitasema ni a boy ni kijana wa miaka 12. Alipovalia akajaribu, akavalia kofia ikamshusha kidogo, akavalia mavazi yakampeleka chini, akashika vumo ikamshinda. Kaambia mfalme, tafadhali allow me, wacha nisiende na hizi vitu za vita, maana sijazoea. Wacha tu niende na ile silaha nimezoea. Sema amina. The victory in your life, it is through the weapon that you have trained and you are used to. Hakuna silaha nyingine itakuja kushindania maishani, ni ile wewe unajua. Sema amina. Mimi nilipewa silaha ya mdomo, nifundishe, nihubiri, hiyo ndio silaha yangu. Si useme amina. Nitaitumia vile Bwana anataka ifanye kazi ya Mungu na inipatie kile Mungu anataka anipatie. Si useme amina. Wewe umepewa kupiga keyboard, piga vizuri. Wewe umepewa drum, usitopoa topoe drum. Piga drum vizuri. Run vile inapigwa na ujuzi wake. Sio lazima uweke nguvu nyingi, ni lazima utumie ujuzi. Sema amina.
Amen.
Hello.
Hello.
Mimi napenda sana kuwatch Kung Fu. Na Kung Fu nilipo learn, niliambiwa sio lazima utumie mwili wako wote kurusha ngumi. Ni lazima utumie stamina. Yaani uzito hauko hapa, uzito utaufeel hapa. Are you there?
Yes.
I watch Kung Fu. Kwa sababu uzito wa Kung Fu sio kwa mwili mzima, unasukumangwa mahali mkono ngumi inashikana na mtu. Ule mwenye atafikiwa na hapa atafeel the weight. Okay. Wewe huwezi elewa maana hujawahi watch. Na hujawahi fuata. Hello?
Hello.
So David akasema ile silaha nimeelewa ni siri. Na kwa hii God will give me victory over my enemy. Mungu hatakushindania kwa maadui yako na silaha ambao hauijui. Mungu atakushindania kwa ndoa yako kwa silaha unayoijua. Mungu atakushindania kwa biashara yako kwa silaha unayoijua. Mungu atashindania taifa ya Kenya sio na silaha ya Tanzania, la hasha, na silaha ambao Wakenya wanaijua. Si useme amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
I say praise God. So Daudi alishinda ama hakushinda? Maana kuna kitu alijua Goliath ya kufanya nini?
Goliath was a champion. Mtu akiitwa champion ni kumaanisha amepigana vita kadhaa na akashinda, akaletewa kiwango kingine akashinda, sasa akapewa tag ya a champion. Suseme amina. Naye Daudi uchampioni wake alipigana na ndubu na simba, na kule kichakani hakuna mtu ambaye alikuwa na certificate angempandika you are champion, akawa champion by his own. So hata Goliath alishangaa mpaka wakati Daudi alipresentiwa mbele ya Goliath alisema, "Am I a dog? Why are you bringing a boy in the battlefield?" To Goliath, he saw a boy, but David saw himself as a warrior. Suseme amina. Tunawaandalia katika mikutano kama hii, mahubiri kama haya, ndiposa ukue kile mtu anataka. We are preparing you here, na ukitoka kule mbele ama kule nje utaonyesha matendo yale umefundishwa. Sema amina. Mpaka hata Sauli hangeamini Daudi angeweza kupeana ushindi. Maana hata Sauli anasema alijua Abner, alijua Abinadabu, anajua jamaa wote wa nyumba ya Jesse. Lakini anasema, who is this boy? Who is he? Whose father is this boy? Hata yeye haelewi. Kuna makiwango cha watu Mungu anainua. Hata wakiambiwa, watu wakiuliza baba yake ni nani huyu pasa? Ah, huyu alikuwa analelewa na Bishop Tim. Anasema, we don't know that guy. But this guy has qualities, has caliber. Kaposa katalaba. Sema amina. Kwa sababu alikaa chini ya mafuta makuu akarani na akabecome. Sema amina. We become what you have learned. Kile umesoma ndicho unakuwa. Si useme amina. Halo. Unakuta mtoto hapa, unakuta wewe, when I grow up I want to be a lawyer. Na siku moja hujawahi tembelea hata one lawyer ukamuuliza ili lawyer kuwe lawyer anasomanga namna gani, anavaa kuwa namna gani, na una destiny kule mbele. What is wrong with you people? Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. What is wrong with you? Hallelujah. Wewe ni mtu unasoma engineer na huwezi kwenda kwa Kenya Power siku moja uambie umekuja benchmark, unasoma wewe ni mwanafunzi, unaomba tu pewe benchmark ya kupita kurani huko, ujue vile mambo inaendelea huko kwa Kenya Power. Brethren, lazima uingie mahali pako utetee kilicho chako. Useme amen. Tuendelee chini brother, tunamaliza hapo. Ehe.
Wala si wenye hekima
Wala sio wenye hekima wanapata chakula.
wapatao chakula, au wenye akili nyingi wapatao mali,
Sikiza bwana, sio wenye hekima wanapata chakula, na sio wenye maarifa mingi wanafanya nini?
wapata mali.
Wanapata mali. Na hii ni ukweli. Kuna mtu ako na bachelor, kuna mtu ako na PhD, kuna mtu hata anafikia profesa na bado Kenya haijawahi kumpea kazi. Hata wakati mwingine anaendaga kuuliza kazi, anaambiwa hey, you are too qualified. Yaani umesikia bwana, huyu jamani too qualified. Maana hata kampuni si ati is too qualified, kampuni inajitetea. Haiwezi jua vile italipa profesa. Imelipa wale wamekuwa madaktari, imelipa ma PhD holder, lakini sasa profesa tutamlipa aje? Mshahara wake nikanaambia sasa, na if we need your services, can you tell us how much is your pay? How much is your cut? If you begin with a salary of 500,000 per month. What? Kampuni inakuambia you are too qualified. Ukitaja tu hiyo tu na you are too qualified. Sisi tulikuwa tunatafuta mtu tu wa diploma. Imagine. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja sio wasomi sana wanapata mali, na sio wale wasomi sana wanapata chakula. Unakuta mtu amesoma, amepiga hii Nairobi, ana job, hata chakula hawezi kujilisha. Ni kwa nini? Sulemani akaangalia akasema, what is this? This is vanity over vanity. Huyu alikuwa anasoma aone kama atafikia kiwango, lakini sasa angalia hata masomo ikufaidi. Kasema it's vanity over vanity.
It's just but like chasing the wind. La hasha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, kuna vitu zingine lazima tuelewe. Haleluya. So sio kumaanisha usisome, sio kumaanisha usifikie hiyo level, la hasha. Ninakuambia jizoeze kile unajizoeza na masomo yale unasoma, na ukuwe na focus ya kile Mungu anataka kupeleke. Ni wapi unataka kwenda? Bwana Yesu apewe sifa. Ni wapi unataka kwenda? Halafu tusikue, point number 3, do not be limited. Kwa hiyo point tumesema sio wasomi wanapata chakula ama sio msomi anaweza kupata utajiri. Hapo ndipo tunasema you should not be limited. Bwana Yesu apewe sifa. Shida tuko nayo ni limitation. Mkenya unasoma hapa ukiwa unaangalia tu ka country Kenya. Sasa wacha nisome. Sasa hata Kenya siku hizi kazi ziko wapi? You are so limited. Do you think ukisoma ni Kenya tu inakuhitaji? You are needed internationally. Dunia nzima inakungojea. Even beyond, people are waiting for your services. If Kenya cannot offer those services, then there is another country that is ready to offer services. There is another country need you to offer the services to them. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacheni kufungwa na kuangalia Kenya tu peke yake. Sasa hii nchi imekuwa village. Imeshikwa na mitandao ikakuwa village. Kumaanisha nini? Hata sasa hii unaweza kwenda kufanya kazi hata Russia, unaweza fanya kazi America, unaweza fanya kazi any part of Africa. Sema amina. Hello. Bwana Yesu apewe sifa. Wacheni kuwa so limited. Unaogopa kusoma sababu unasema hata nikisoma sioni Kenya kuna kazi. Hata walisema nasi wametosha. Sasa wewe uko pale una sasa itakuwaje? My friend, if they don't see a area that you can offer your services to them, your services are needed somewhere else. Ni wewe tu uombe Mungu, ambie Mungu, unataka kunituma wapi kwa dunia hii? Where do you want to send me? I am ready to go. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Halo. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa mhubiri vile nilivyo. Unasikia mimi hata naweza kusema hata nikuame na nikae. Utanisikia niko Kongo na nimefungua church huko na napiga kazi mimi. Si kazi iko ndani yangu. Wewe Bwana asifiwe sana. Hiyo hamtaki kusema hivyo, si kazi iko ndani yangu. Nikiingia Kongo kwani siwezi fanya kazi? Nikiingia Tanzania siwezi fanya kazi? Haya. My friend, Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kazi yako unaandaliwa, huandaliwi kwa sababu ya ile limitation unaona tu, mahali unaona. Ndipo Mungu alimwambia Abraham, inua macho yako angalia, look at the breadth part of the earth, north, east, south and west. Kule macho yako inapoona, I will give you as your inheritance. Wapendwa, inua macho yako, wacha kuona hapa kama inzi, ona mbali. Ai, Bwana asifiwe sana. Kama mume wako hayuko hapa Kenya, ako Amerika. Kama hayuko Amerika, ako another part of Africa. Neke. Uliza mwenzako neke. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tuko so limited? Tunakuwa limited sana mpaka tunaanza kuvunjika moyo. Hapana, endelea kujiprepare for something big. Hallelujah. Hallelujah. Something big is coming on your way. Bwana Yesu apewe sifa. Something big is coming on your way. Bwana Yesu apewe sifa. Malizia Bwana. Malizia, malizia hapo.
Wala wenye elimu wapatao upendeleo,
Ama wenye elimu wapata upendeleo.
lakini wakati wa bahati huwapata wote.
Now, angalia, sio wenye elimu wanapata upendeleo. Lakini akasema time and opportunity are given to all. Wakati na nafasi zinapeanwa kwa watu wote. What matters is how you utilize your time and your opportunity. Bwana Yesu apewe sifa. Nafasi na time umepewa, wewe ndio utajua vile unataka kufanya nayo. Sio useme amina. Unajua hii time una waste hapa, kuna mtu anatengeneza mamilioni yako bilionea. Unajua hii time una waste hapa, kuna mtu ana become millionaire.
Unajua hiyo time una waste yako, kuna mtu anabecome big entrepreneurship woman, anafanya biashara kubwa. Unajua hiyo time unachezea, kuna mtu saa hii ana connect by the internationals and beyond, ana become a great thing. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo ninataka kusema, mpendwa wa Mungu, dunia hii Mungu aliumba ikiwa nzuri sana na ya kufana ya kuleta mavuno, lakini shida ni kuwa watu wamejiharibu na vitu nyingi sana. Ecclesiastes akasema ya kwamba Mungu aliumba a perfect world, lakini wanadamu wamejiharibu na mambo mbalimbali. Nataka kukuambia hivi kwa jina la Yesu, badala ya kujiharibu na mambo mengi mengi, jitengeneze uwe kitu ambacho kitakuwa better in the future. May God bless you. Stand up. Stand up with your two feet. Tusimame kwa miguu yetu.